Tunaendelea interview yetu na Top G Swahili, Mrangi wa WCB.
Top G Swahili Mrangi.
Tumejua kwa nini anajiita Mrangi wa WCB, lakini bado ninalo swali kutoka kwake. Wasanii wengi wameonekana wakifanya tu mziki, afu mambo yao binafsi, mfano unakuta ana biashara nyingine lakini hasemi. Wewe kwa upande wako una biashara nyingine ambayo mbali na mziki, mbali na uigizaji, una biashara gani nyingine ambayo unaweza unaifanya?
Biashara zangu tu ndogo ndogo ambazo nafanya mtaani, ya na sehemu mbalimbali ya
Hivi unachukuliaje? Maana siku hizi wanasema hizi bwana mimi ni kazi za kike hizi mimi siwezi nikafanya. Wewe unachukuliaje kama mwanaume akiwa anapika, akiwa mfano anapika keki, wewe unazungumziaje? Mfano Cocoloco, afu sweba yako nilikuona vipi, unazungumziaje? Unamsupport ama nini?
mama yangu. Yaani Cocoloco kashaingia tena kwenye biashara ya kupika keki. Da, yule jamaa kweli anayumba sana. Yaani mwanaume unapotezaje muda wa kuanza kupika keki?
Ni biashara, mbona una biashara nyingine?
Huwezi ukapoteza muda huo bwana. Mwanaume unakaa unaanza kudesign keki kweli. Sasa dada zangu watafanya kazi gani sasa? Ndio kazi ya umama ule. Ndio maana unaona hata kipindi kile alikuwa analia, si mdogo wangu si ametolewa bikra, mtoto wa kiume kule unaweza ukapoteza muda wa kuanza kutengeneza keki kweli?
Hayo ni maneno ya Cocoloco. Cocoloco. Sasa anaanzisha keki, utamsupport ama ndo ni biashara? Ni biashara.
Kazi ya kike, achana na masuala ya keki bwana. Kuna kazi nyingi, kuna fursa, kuna kazi za kufanya viwandani, kuna kwenda kubeba mizigo fulani, huwezi ukapoteza ile zile kazi za kike bwana.
Mbona inaonekana kama una bifu? Alafu nyuma kulikuwa kuna bifu. Nini chanzo cha ile bifu? Na limeishia wapi?
Yaani ukishanitajia tu jamaa yaani umeshanichafua roho yangu. Yaani Cocoloco hana akili, atumie akili mjinga. Sasa hivi anaingia kwenye biashara kufanya kutengeneza keki kweli. Yaani sio amefilisika, sio ameishiwa. Mwambieni aje nimpe hata mtaji basi afanye biashara yoyote. Anazingua sana. Biashara za keki. Wawachie nyie ndio mnataka mfanye biashara za keki. So yeye.
Unasikia bwana Cocoloco anasema keki hizo kazi za kidada, za kimama. Yaani maoni ya nani? Ya Top G. Bwana Top G bwana, sasa kwani usimsapoti? Za kimama vipi lakini si hela inaingia, si mradi hela inaingia.
Nikikuona wewe umeniletea biashara nitakusupport, lakini sio yeye alovaa suruali ni msupport biashara ya keki, biashara ya kike ile. Mwisho wa siku ataanza kushiriki masuala ya umodo, mamisi.
No comment mpenzi mtazamaji, no comment. Cocoloco najua atatafuta, tutazungumza pia anasemaje kuhusu hilo. Lakini mimi nadhani ni swala zuri la kufanya biashara, ni biashara.
Ni biashara lakini zile ni biashara za kike, achana na biashara za kike.
Haya basi mpenzi mtazamaji, tuendelee na maswali mengine. Ni clip gani ama unasema nilifanya hapa nikajiona yani kama sio mimi, yani nikajiona kama ndio nishakuwa, yani Tanzania nzima inaniangalia mimi.
Kuna clip moja hiyo ambayo ni kama vile natembea alafu nikakutana na mtu akaniuliza Mrangi vipi, nikamwambia safi, unaelekea wapi? Nikamwambia naelekea, nikamwambia naelekea Mabibo bwana. Akaniambia sasa mbona huku unaelekea huku ni Kimara? Yaani ile pale ile trend sana, ile ilikuwa inaonekana na watu wengi sana. Kuna mtu hajanifollow Instagram lakini ameiona kupitia watu fulani. Unaweza kukutana na mtu hawezi Mrangi huyo, lakini unakuta hajanifollow lakini kaona tu, yani ameshaona, unaona, yani vitu kama hicho. Hiyo ilinifikisha mbali sana mpaka leo.
Okay, ni mafanikio gani ambayo umeweza kuyapata tangu uanze comedian ama nani fani ya kuchekesha?
Mafanikio nimepata nayaona, nimeweza kuyaona, nashukuru Mungu. Nakutana na watu mbalimbali, wananiita, wananishauri, napata kazi mbalimbali. Ya, nashukuru Mungu, mafanikio yapo na yataendelea kuja zaidi. Ya.
Kwa hiyo hela sasa hivi yani
Hela napata, ndio maana unaniona nimevaa kwa ajili ya comedian, navaa kwa ajili ya sanaa. Nashukuru Mungu. Yaani hata wewe mwenyewe hapa pia ni mafanikio kukutana na wewe.
na kweli mitaani nilomkuta hatari sana. Lakini vipi unawezaje kulinganisha kuweka muda wa kwanza umeoa?
Hapana, bado sijaoa.
Una mchumba?
Mchumba alikuwepo tukazingua. Si unajua mambo ya vijana bwana.
Inabidi na wewe pia nikutafute. Tunaweka la pili, ili kapu la pili. Okay.
Sawa, karibu sana.
Ni unawezaje kupanga mambo yako? Maana umesema unaigiza, unaimba, mziki bado unaendelea, si ndio?
Muziki bado unaendelea tena, umepamba moto.
Okay. Anaimba, anachekesha na
Na ni DJ pia.
ni DJ, yes, ni DJ. Maana maeneo yale nilikuta kumbe ni DJ. Nitakwambia baadaye nilikutana naye wapi.
Japo sijawahi kuweka official sana DJ, lakini sasa hivi watu ndio watakuwa wanajua sasa kwamba Top G Swahili anafanya hivi, Mrangi wa WCB, kumbe kazi zake ni hizi na hizi na hizi.
Sasa unawezaje kuweka muda wako sasa hivi, muda huu niweze kufanya kazi na kozi na haija, yani mfano mtu haijai kutokea kwamba unaitwa huku kwenye kuimba, unaitwa huku kwenye kuigiza, unaitwa huku kwenye DJ, unawezaje kupangilia muda wako?
Muda naupanga vizuri, muda wa kufanya kazi ya DJ una muda wake, ya studio muda wowote naweza nikaingia, comedy nafanya muda wowote, yani sehemu yoyote ile kwamba nikijisikia nafanya, niko pale pale labda Ubungo, hapa nataka nifanye kitu fulani nafanya. Yani hivyo, yani kwa sababu zote nazimanage vizuri, najua mwenyewe kwa sababu napangilia muda wangu, muda huu nitakuwa hapa, muda huu nitakuwa kwenye comedy, muda huu nitakuwa kazini, ya vitu kama hivyo. Na cover vizuri, sio kwamba labda inanipa shida wala nini, hapana.
Au kwa kipindi hiki sasa umeandalia nini mashabiki zako? Watarajie nini katika swala la comedy?
Swala la comedy wataendelea kuviona vile zile clip Instagram. Pia kuna short film pia na zenyewe zinakuja. Yani nimefanya fanya na wasanii wengi mbalimbali, hiyo ni surprise, wataona tu baadaye. Muziki ndio hivyo, wataendelea kuona, muziki watauona, ya kama hicho.
Okay. Na pia na swala la kizushi. Wanalinganisha kabila la Kirangi na watu wenyewe. Namaanisha tabia za Kirangi, wanasema wanawake wako ni wanaita malaya. Nitumie hili neno, ama ni wanawake ambao wanapenda wanaume sana. Hili ni ilikoje kweli ama kuna ukweli ambao unahusikana hapa au ni dhana tu?
Kusema hivyo kwa sababu kila kabila lina tabia yake. Huwezi kusema sijui kabila hili tabia hii. Unajua labda niseme tu Warangi labda kwa sababu ni maarufu. Unaona labda tu kwa sababu tu tumekuwa maarufu kila kitu, unakuwa kama Mrangi bana. Sio nini, unakuwa kama Mrangi bana. Yani ni ile umaarufu tu, sio kwamba tuseme labda ndo tabia yao sana dada zangu sio nini, hapana. Kwa sababu kila kabila lina tabia yake. Ya unaweza kukuta Mrangi hana tabia ya kabila la mtu fulani. Unaweza kukuta Mrangi pia ana tabia ambayo kabila fulani hawana. Yani hivyo ni kwa vile tu labda sisi Warangi sasa tumekuwa sasa ni maarufu, unajua ya kitu kama hicho.
Okay, unawaambia nini mashabiki zako sasa kwa ujumla, au mashabiki wa mziki wako, wa comedy zako? Na umesema kwamba unaandaa uko katika maandalizi ya filamu, vipande vifupi vya filamu. Tutegemee nini ama unatuambia nini mashabiki zako? Au mashabiki zako unawaambia nini?
Wajiandae tu vizuri kwa ajili ya kupokea kazi zangu mpya. Ya nashukuru Mungu pia wananisupport sana, comedy nani comment zao naziona zinanipa moyo. Ya hamna hata siku moja mtu alishakutuma comment pale sio labda anazingua au anafanya hivi. Ya nashukuru Mungu nawagusa wengine labda unakuta labda mwingine apende labda ameshafukwa tu anaona basi kwa sababu yani, lakini na mimi sijawahi kuwajibu vibaya kwa sababu sitaki kupoteza followers wangu. Ya nashukuru ndio hivyo tu, yani kwamba waendelee kunifuatilia, kazi mpya zitakuja, wataziona, waniunge mkono pia.
Okay, tunakupataje kwenye Instagram, WhatsApp, Twitter, mitandao yani tunakupataje ili kuona kazi zako na jinsi ya kukusupport?
Ya unaweza ukaingia kwenye channel YouTube yangu pale Top G Swahili, ukaona kazi zangu pale, uka share. Ya Instagram pia vile Top G Swahili, Facebook Top G Swahili, hata Twitter pia Top G Swahili. Ya kazi zangu zote zinapatikana huko. Ya karibuni sana, endelee kufuatilia kazi.